Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, tumefika katika eneo la tukio maalum ambalo limefanyika hapa, chumba ama nyumba kutitia katika ardhi kama unavyoona, mazingira mazima. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kimetokea ama sababu ya kitu hiki ama kutitia kwa nyumba hii ni nini. Tumefika hapa kuweza kuzungumza na mashuhuda, lakini pia kuzungumza na serikali, wajumbe, lakini pia wenyekiti, lakini pia kuweza kuzungumza na mwenye nyumba katika hali ya namna hii, nini ambacho kimesababisha. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, tuko na mwathirika wa janga hili ambalo limetokea hapa Charambe kwa Mbiku BAKWATA mtaa huu, lakini pia tunataka kufahamu wakati wa tukio yeye alikuwa wapi, lakini nini ambacho kimeathirika. Tunazungumza naye. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Mgoloka.
Ndio.
Ndio.
Wakati wa tukio linafanyika, labda tupe historia kidogo ya tatizo lilivyoanza, wakati limetokea ulikuwa wapi na madhara gani ambayo yameathirika katika nyumba yako?
Kimsingi hili tukio wakati linatokea limetokea muda mfupi tu baada ya mimi kutoka. Tulikuwa na msiba leo, nimemzika mdogo wangu, mtoto wa babangu mdogo. Wakati natoka msibani, tunatoka malaloni kwa maana kuzika. Nimerudi, nilikuwa mvua imenyesha, nimeloa. Nimekuja kubadilisha nguo ndani. Mke wangu yupo juu kule kwa baba mkwe kwa ajili ya maandalizi ya futari. Hivyo nilivyorudi, nimerudi saa 7 kama kasoro dakika 15. Huku nimeloa. Nikasema hebu ngoja nibadilishe nguo. Nimebadilisha nguo ndani vizuri. After that nikasema huu muda naona ni muda wa swala. Hebu nifanye mpango, mbona ni saa 7 kamili, hata kama kuna mvua inaweza nikawahi. Kwa hiyo nikasema ngoja nitoke niende msikitini. Nimekwenda msikitini, nimeswali, nimetoka msikitini nimekwenda msibani. Muda mfupi tu niko pale, naambiwa kuwa nyumba huku imetitia. Wakati nafika, jirani yangu, hii nyumba unayoiona hapo hii, ananipokea na ananiambia, Baba Hadija umepona? Maana yeye aliona nilivyoingia. Wakati natoka hakujua.
Kujua muda walivyotoka.
Kwa akaamini kwamba mimi nipo ndani. Ya, nikamwambia hapana, mimi nilikuwa nimetoka. Akasema muda unatoka tu. Kalo limekatika, nini ukuta umekatika, maafa yametokea. Sasa kimsingi ulizungumzia kuhusiana na swala la kuhusu serikali na kadhalika. Serikali ina mkono mrefu sana na jicho kubwa, na Mama Samia pia na yeye ni rais wetu na ana majukumu mengi kweli kweli. Miongoni mwa majukumu hata nami pia ni sehemu ya majukumu yake kwenye maafa yangu. Kwa hiyo kimsingi siwezi kutoa maelekezo au siwezi kusema nahitaji hiki au hiki, ila vyombo husika vipo, watatizama nini cha kufanya, basi watafanya, kwa sababu serikali yetu ni sikivu na Mama Samia ni mtu wa watu. Alhamdulillah, kikubwa zaidi ninachoweza kusema, roho za binadamu zimenusurika. Kilichokuwepo ni hasara. Kama naweza nikafidiwa, nikasaidiwa ili niweze kuanza maisha, maana sina kitanda, sina TV, sina chochote. Yaani naanza moja.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna uwezekano katika hili, anything.
Kwa hiyo vitu ambavyo vimeathirika ni kitanda pamoja na TV na vitu gani labda vingine ambavyo vya haraka haraka?
Vitu vya haraka haraka ni TV, kitanda, godoro limeshafinywa finywa, imeingia vitu vya ajabu, makochi, vyombo na baadhi ya vyakula. Nilifanya maandalizi kidogo kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Vyote vyakula vimeteketea hapo. Na hii ni estimate ya haraka haraka, kwa sababu hili jambo limetokea mida hii, kichwa changu hakijakaa sawa, siwezi kufanya estimate ya haraka kujua ni nini na nini. Lakini kimsingi kwa haraka ni vitu hivyo nimeshapoteza. Kwanza makazi. Jambo la pili, sehemu yangu ya kulala, kwa maana kwa sehemu yangu godoro, kitanda, TV na baadhi ya vitu muhimu pale, vyote vimeteketea. Document tu ndio nimepata kutoa, passport yangu, certificates na nini, alhamdulillah zote nimetoa. Lakini vile vya kunifanya nalalaje na amkaje, I don't have, sina hicho kitu.
Sasa labda hakukuwa na ishara ya aina yoyote kuonekana kwamba ni sehemu ambayo ni hatarishi katika chumba ambacho ulichokuwa.
Hapana. Hapana, yani hakukuwa na hatarishi hata kidogo. Kila kitu kwa kiko safe. Yaani kila kitu kwa kiko vizuri kabisa. Ni ajali kama ajali zingine, kwa sababu hizi mvua ni kubwa na unajua mvua zinaisha Kwa mazingira tofauti. Unaweza hapa tuko Charambe Mbagala, lakini unaweza kaambiwa mtoni tu hapo imenyesha mvua, nyumba hivi maafa. Sisi kwetu mvua imenyesha ni kubwa sana. Mvua ni kubwa, maji ni mengi, miundombinu ni michache kama unavyoona ujenzi wetu koloko. Mitaro hatuna na nini. Ni ajali kama ajali zingine, lakini kila kitu kilikuwa kiko vizuri. Kama unavyojua gari mpya, lakini inatokea emergency, labda breki imeferi, nati imelegea. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa vizuri. Ni shida tu imejitokeza ajali. Basi tunashukuru, tunamwachia Mwenyezi Mungu katika hili.
Sawa, nikupe pole, lakini pia tunasema Mwenyezi Mungu pia atalisawazisha katika jambo hili na litakuwa sawa kabisa. Nikuache uendelee na majukumu.
Basi shukrani na nyinyi, poleni na majukumu.
Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo umemsikia mwenye aliathirika na jambo hili moja kwa moja amezungumzia, lakini pia mengi ambayo amemuomba ama ameiomba serikali kuweza kufanya kile ambacho kinapaswa kufanya kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wananchi. Lakini pia tunataka kujua zaidi kutokea kwa mjumbe nini ambacho naye anakisemea na amelipokea vipi tukio hili kutokana na hili ambalo limetokea hapo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Kheri kabisa.
Safi, hali yako?
Pole kwa majukumu ya wananchi, lakini pia pole kwa vyote ambavyo vimetokea katika mtaa wako. Labda mjumbe, unaitwa nani, lakini pia unalizungumziaje tukio na wito wako kwa jamii mzima?
Mimi naitwa Mbinga, mjumbe wa shina namba 8. Yote yaliyotokea ni makusudi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio kuwa yametendwa na mtu, hayakutendwa na mtu. Na hii ni bahati mbaya kama vile inavyokwenda kwamba inaweza ikadondoka gari, dereva hataki idondoke gari, ila siku ikifika gari inadondoka. Kwa hiyo hapa nyumba imedondoka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sio mtu aliyobomoa. Na bahati nzuri wote tu wazima, hakuna aliyopoteza maisha.
Labda wito wako sasa kwa wananchi wanaokuzunguka katika mitaa hii, lakini pia wale ambao wapo sehemu tofauti tofauti.
Wito wangu siwezi kusema wananchi, wito wangu viongozi wenye pesa zao wamsaidie tu huyu mama kumjengea hapa, ndio maisha ya Kitanzania kama tunaweza tutafanya hivyo. Lakini mwananchi huwezi kumwambia kwamba wamsaidie huyu mama, hawana pesa kumsaidia huyu mama. Mtu anaweza akakaa toka asubuhi mpaka jioni amekula mlo mmoja, atapata hela kumsaidia kutoka wapi? Wananchi wenye pesa zao wamsaidie kama uwezekano upo.
Sasa wewe kama mjumbe, lakini pia upo katika serikali ya mtaa, mwenzetu kaathirika, labda hatua gani ambayo mnaifanya kama nyinyi wenye viongozi wa serikali?
Kama mimi kiongozi wa serikali, mjumbe, hatua tuliochukua ndiyo hii, kuja kuwekaweka vitu kidogo vikae pembeni ili tuangalie, je, yeye mwenyewe atakuwa na uwezo wa kujivuta au wenye serikali wenye pesa wanaweza akasema hebu mpelekeeni basi mkafanya hivi. Tutashukuru kama kuna mtu atajitokeza kufanya hivyo. Mimi kama mjumbe nitashukuru. Ila hatuwezi kusema aje fulani. Tunasema wenye pesa, wenye uwezo, wenye huruma waje wamsaidie.
Nikushukuru mjumbe.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, niko hapa eneo la tukio kama unavyoliona, kameramani wangu ananionyeshea sehemu ya tukio moja kwa moja ambako ukilitazama tukio limetokea maeneo haya. Hapa ndiko ambako chumba kilikuwepo. Ukitazama moja kwa moja unaona tukio ambalo lilikuwepo, lakini kama unavyoambiwa ni kitanda, TV na godoro. Hapa ndipo ambapo limeingia hapa moja kwa moja. Ukiangalia jambo ambalo limefanyika, basi niseme ni kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila kitu tumshukuru tu Allah kwa yale ambayo yameendelea. Lakini pia wito wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wananchi, kuweza kusaidia mwathirika huyu, lakini pia waathirika wengine ambao waliopata na matatizo. Nipo na mmoja wa mashuhuda ambaye tunazungumzia, lakini pia atazungumzia tukio wakati linaanza, yeye aliliona vipi na wakati huo yeye akiwa wapi. Habari?
Salamu, vipi hali?
Safi, kheri kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Pole kwa matatizo kama jirani, lakini pia utatuambia jirani ama shuhuda wakati unaliona tukio ulikuwa wapi na vipi ambavyo ulilipokea moja kwa moja?
Inshallah, mimi kwa majina naitwa Sheikh Adam Mikidadi, ndio Sheikh wa kata hii ya Mianzini, lakini vile ni imamu mkuu wa Masjidi Kuba, na huyo aliopatwa tukio ni ndugu yangu, kwa maana ni muumini wangu pale msikitini. Yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, lakini mke wake ndio ustadhati, ndio mwalimu wa madrasa pale msikitini, anasomesha kina mama.
Kwa hiyo ni tukio limetupata kubwa, ni huzuni kubwa, na tumepigiwa simu tu ghafla kwamba bwana, huku chumba kimeshuka, nyumba imebomoka na shimo limeshuka. Sasa tukashangaa imekuwaje? Kwa nini chumba kibomoke kititie chini? Tunafika hapa tunakuta kumbe kulikuwa na shimo. Huyo mwenye nyumba kipindi hiko aliweka kalo la choo, alafu baadaye juu akajenga chumba. Kwa hiyo hilo siku hatukujua, hata huyo aloishi hapa alikuwa hajui. Tumekuja kustukia hilo, tunakuja kuona hapa tukio tayari maafa yametokea, vitu vyote vimetitia, vimekwenda chini ya shimo. Lakini kwa kumshukuru Mungu hakukuwa na mtu kipindi hiko. Hakuna ambaye amepata madhira katika binadamu isipokuwa ni vitu vilivyopotea na vilivyojisapia hapo chini.
Sawa sawa. Ukiwa pia kama niseme ni mmoja wa mashuhuda lakini pia kiongozi katika masuala haya ya dini ya Kiislamu, na tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda nini wito wako, lakini pia nini kifanyike sasa unafikiri kwa ndugu yetu huyu muumini mwenzetu, Muislamu mwenzetu? Firdaus TV nakupa nafasi ya kuweza kuzungumza na Waislamu, lakini pia hata wale wasiokuwa Waislamu, na juu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
La kwanza niwaombe waendelee kuwa na subira waliopatwa tukio hili, kwa sababu wakumbuke Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatamka hilo ndani ya Suratul Baqara sura ya pili. Allah anasema wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa Mwenyezi Mungu ametupa maelezo haya tuyatambue. Kwa la kwanza, Mungu awape subira, kwa sababu huu ni msiba na kila mmoja itamkuta tukio hilo na lolote utakaomkuta. Mwenyezi Mungu anasema tutawaonja, tutawajaribia kwa mitihani mbalimbali. Mali zitapotea, nafsi, maana kuna misiba ya kivifo na vitu vingine. Lakini wabashiri sabirin, bishara njema Mwenyezi Mungu anasema tuwape wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakipata matatizo mbalimbali wanasema yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu wote tutarejea. Kwa hiyo ni msiba katika misiba, na wamepata majanga haya makubwa na hali zao, vitu vyao vyote vimepotea hapa. Kwa hiyo natoa wito kwa kila yule ambaye Allah amemjalia huruma, awe Muislamu asiwe Muislamu, iwe serikali yoyote yule atakayeguswa na hili, basi aje wasaidie. Tupo hapa maeneo ya Masjidi Kuba, ni jirani kabisa na eneo la tukio hili, manake Charambe kwa Mbiku hapa Masjidi Kuba katika kata ya Mianzini.
Naitwa Yasini Maenjele, mwenyekiti mtaa Machinjioni. Majira ya saa 10 kasoro nimepigiwa simu na mjumbe wangu wa shina namba 8, Mheshimiwa Mzee Mbinga, akinitaarifu kwamba ziko taarifa ambazo zimejitokeza hapa za kusikitisha, ikiwemo kubomoka kalo la choo, lakini pia choo kutitia na upande mmoja wa eneo la chumba kutitia pia. Na ni kweli, bahati nzuri nilikuwa msibani, nilikuja hapa kwa hizo taarifa kuja kuona na mimi nini kinaendelea katika maeneo haya. Ni kweli nimekuta hapa, nimejiridhisha kwamba ziko changamoto ambazo zimejitokeza ikiwemo baadhi ya kupotea kwa mali ya mpangaji, lakini pia uharibifu wa vitanda. Lakini pia nimejaribu kuzungumza na mwenye chumba, amesema kikubwa ambacho amemshukuru Mwenyezi Mungu, dokumenti zake zote amezipata, lakini vile vitu vingine ambavyo vinahitaji kama vile uharibifu vitanda, magodoro na nini, anasema kwake sio muhimu sana, lakini kadri atakapokuwa amepata nafasi ya kujua nini na nini kimpotea, basi ataweza kunipa taarifa kwa wakati.
Labda kwa upande wa binadamu hakukuwa na tatizo ya aina yoyote, hasa watoto ama yeye mwenyewe ama familia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mtu yote ambaye amepata majeruhi au majeraha kupitia tukio hili. Yaani hili Mungu alikuwa na makusudio yake, na makusudio yake tumefanya kuona Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tukio limefanyika japokuwa kuna uharibifu umejitokeza, lakini kwa binadamu hakuna binadamu ambaye amepata athari yoyote.
Wito wako kwa wananchi kuhusiana na matukio kama haya yanapotokea?
Wito wangu kwa wananchi kweli, ili tukio ni tukio ambalo kimsingi linahitaji subira kwa hasa yule ambaye amepatiwa na hiyo kadhia, lakini sisi kama majirani tunao wajibu wa kumkimbilia kama vile ambavyo tumemkimbilia na kusaidia kuokoa baadhi ya vitu fulani ambavyo vimewezekana kupatikana, lakini kimsingi kwamba hata mwenye chumba kile kama mpangaji amepata faraja kwa namna tulivyomkimbilia, na ndio maana hata mimi nilipopata hizi taarifa nilimpigia simu mtendaji wa kata. Namshukuru sana mtendaji wa kata, amekuwa msikivu na mweledi, amekuja kwa wakati kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio. Tunamshukuru sana mtendaji wa kata.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Baada ya kusikia mwenyekiti mengi ambayo ameyazungumza, lakini pia mjumbe mengi ameyazungumza, lakini pia mwathirika wa chumba hiki ama nyumba hii tumemsikia, lakini tumefanya jitihada za kuweza kuzungumza na mwenye nyumba, lakini kutokana na hali ambayo imetokea ghafla tumeshindwa kuweza kuzungumza na mwenye nyumba. Lakini nikwambie tu majambo kama haya basi yanapotokea tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndio ambaye anapanga na sisi sio wa kupangua. Ni zaidi athari ambayo imetokea hapa ni kama tulivyomsikia, vitanda, ma TV pamoja na godoro ndio vitu ambavyo vimeathirika. Hakuna binadamu aina yote ambaye amepata majeruhi kutokana na tukio hili. Kutokea hapa Charambe kwa Mbiku, nikwambie asante na kwa heri.